Lakini sisi letu moja tu, pamoja na kwamba umeahidiwa fedha, lakini njoo ucheze kistaarabu. Tuliwaona wenzao wakina Singida nani wale Singida majina mengi waliahidiwa fedha nyingi wakaja wakawa wanacheza mpira wa hovyo, wanacheza kwa nguvu, wanataka kuumiza wachezaji wetu simply because wameahidiwa donge nono. Kwa hiyo Tabora waahidiane wanachoweza kuahidiana, lakini waje wacheze football ya kistaarabu. Sisi hatuna mashaka na maandalizi yao, tunaamini katika ubora wetu, ubora tuliokuwa nao, tuna uwezo wa kuifunga timu yoyote Tanzania hii. Kwa hiyo twendeni wana Simba, twende tukapambane. Tuna rekodi nzuri sana mbele ya Tabora. Hapo hapo nyumbani kwao tushamfunga mabao 4-0, lakini hiyo ni mwaka jana, hiyo ni msimu uliopita, na huu ni mwaka mpya, na hii ni Simba mpya, na ile ni Tabora mpya. Twendeni tukapambane. Kila mwana Simba kuanzia sasa aanze maandalizi anayoyaweza kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi mbele ya Tabora. Unajua kabisa Valente na Uma atakwenda kufanya kazi. Simba hii akikosekana Abdulrazak Hamza, unajua Inspector Shamo atakwenda kulinda pale. Kwa hiyo hii ndo Simba ambayo tulikuwa tunaitaka na ndo Simba ambayo tunaitengeneza, Simba ambayo haimtegemei mtu mmoja. Yoyote ambaye akipewa nafasi anaonesha kazi, na ndio maana hawa hii leo wakapewa nafasi ili na wenyewe waoneshe ubora wao, lakini waongeze intensity ya ubora wao.
Tunaona leo Mtanzania sijui katika maombi yake ya kupata uraia lazima atupie ama ni vipi?
Tunao furaha kubwa Joshua Mutale kufunga bao hii leo. Ni kitu ambacho amekitafuta yeye kwa muda mrefu na timu nzima na mashabiki kwa ujumla tulikuwa tunahitaji kumwona Joshua anafunga. Ni mchezaji ambaye amezoea kufunga huku alikotoka. Kitendo cha kutofunga hapa manake kinambebesha mzigo mzito wa kisaikolojia. Kwa hiyo tulihitaji kumwona Joshua anafunga ili kuondoa ile psychological burden ambayo ipo kwenye kichwa chake. Goli lake ni goli la msingi mno kwa timu, lakini vile vile ni goli la msingi mno kwake yeye mwenyewe kwa sababu linamrejeshia confidence yake. Na sisi tunapambana kuhakikisha kwamba Joshua Mutale anarejea kwenye kiwango chake, kwa sababu sote tunafahamu ubora wa Joshua Mutale na tunaamini Joshua Mutale akiwa kwenye ubora wake atafanya maajabu makubwa sana, na ndio maana hatumkatii tamaa, tunaendelea kumhangaikia kila siku, kuendelea kumtia moyo na kumpa moyo aendelee kupambana, kwa sababu no doubt Joshua Mutale ni moja kati ya vipaji vikubwa sana tulivyokuwa navyo, lakini bahati mbaya ni kwamba hajaanza vizuri tofauti na wenzia ambao wamekuja msimu huu. Hasa nani wa kumsaidia Budo? Ni sisi wana Simba kuendelea kumcalm down na kumwambia muda wako utafika na utashine.
Semaje kuhusiana na kiwango cha
Wewe unauliza muda wote kama umenikodi. Wapi na wenzia muda wa kuuliza? Twende chumvi ya mawe.
performance ya Mashaka Mashaka?
Ya Valentino Mashaka Mashaka nadhani ndo amefunga goli la mapema zaidi sekunde ya 27. Tazama namna ambavyo aliutazama wakati ile cross inapigwa, namna ambavyo ali overlap. Na ukiona mchezaji anafunga goli la mapema namna hiyo, goli la mpira la mapema namna hiyo, maana yake ni kwamba amewahi kuamka. Yani wakati wengine ndio wanajikusanya kusanya, yeye tayari ameshaingia ndani ya mchezo, yani yuko active. Hasa kwa dakika sekunde 27, maana yake tayari Mashaka Mashaka ameshaamka, ameshakuwa active na ameona udhaifu wa mpinzani na kuweza kunufaika naye. Goli lake lilikuwa ni muhimu mno kwake yeye mwenyewe na kwa Simba Sports kwa ujumla, kwa sababu Valentino Mashaka Mashaka ni moja kati ya silaha yetu muhimu sana Simba Sports Club kwa upande wa wazawa, na sisi tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunamlinda na kumtunza vizuri, kwa sababu tunafahamu kwanza ni kijana mdogo miaka 20, lakini ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo anapoendelea kupata nafasi ya kucheza na kufunga anaimarika zaidi, na huyu ndo akina John Bocco wa baadaye, huyu ndio akina Musa Hassan Mgosi wa baadaye.
Awesu ameshindwa kuendelea na mchezo, pengine dokta anasemaje?
Sijapata bado confirmation kutoka kwa daktari kama jeraha lake Awesu Awesu ni kubwa ama anaweza kurejea kwa haraka katika uwanja wa mazoezi. Mpaka nitakapouliza, nipe muda kidogo ndugu mwandishi.
Kuhusu ubaya ubwela, gari imewaka, simthamini Tabora, zamu yake inafuata.
Ya, mechi ya leo ilikuwa ni maandalizi kuelekea mechi yetu ya tarehe 2 ya mwezi wa pili dhidi ya Tabora United. Na mechi hii ni watangazie tu wana Simba ya kwamba hii ni mechi ngumu kweli kweli tunakwenda kucheza. Nadhani mmeshaona ahadi ambazo wameshaanza kuahidiana watu wa Tabora, na mara zote mechi za kuahidiana hizo zimekuwaga ni ngumu sana kwa upande wetu, kwa sababu wachezaji wanaingia kucheza wakitafuta kile ambacho wameahidiwa. Na mtu kama wa Tabora ukimwahidi milioni 50, maana yake umemchanganya huyo, maana yake umeshainunua akili yake. Maana yake ni kwamba huyo mtu sasa anaweza kwenda kufanya lolote ili apate hiyo milioni 50. Kwa hiyo ni mechi ngumu kweli kweli, wale watu watakwenda kujitoa kwa hali na mali kupigania milioni 50 ile. Lakini sisi letu moja tu, pamoja na kwamba umeahidiwa fedha, lakini njoo ucheze kistaarabu. Tuliwaona wenzao wakina Singida nani wale Singida majina mengi waliahidiwa fedha nyingi wakaja wakawa wanacheza mpira wa hovyo, wanacheza kwa nguvu, wanataka kuumiza wachezaji wetu simply because wameahidiwa donge nono. Kwa hiyo Tabora waahidiane wanachoweza kuahidiana, lakini waje wacheze football ya kistaarabu. Sisi hatuna mashaka na maandalizi yao, tunaamini katika ubora wetu, ubora tuliokuwa nao, tuna uwezo wa kuifunga timu yoyote Tanzania hii. Kwa hiyo twendeni wana Simba, twende tukapambane. Tuna rekodi nzuri sana mbele ya Tabora. Hapo hapo nyumbani kwao tushamfunga mabao 4-0, lakini hiyo ni mwaka jana, hiyo ni msimu uliopita, na huu ni mwaka mpya, na hii ni Simba mpya, na ile ni Tabora mpya. Twendeni tukapambane. Kila mwana Simba kuanzia sasa aanze maandalizi anayoyaweza kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi mbele ya Tabora.
Semaji, kipindi ambacho mnapanga pumzi ya moto ya michuano ya kimataifa, wenzenu wametolea macho kwenye makombe haya ambayo yamebaki nyumbani, lakini nyinyi tunaona kama mko kasi sana kuyabana hadi haya nyumbani.
Ya, dhamira yetu ni kufanya vizuri kwenye kila shindano ambalo